Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na kina Juma Lokole. So unajua wale wambea wa Instagram ambao wenyewe ni washakunaku tunawaita, kila kitu wanataka kushadadia. RAYVANNY pamoja na mpenzi wake Paula, japokuwa Dulla Makabila aweza kutuaminisha na kusema kwamba RAYVANNY pale hakuna muoaji. RAYVANNY hana mpango wa kumuoa Paula, na anathibitisha kabisa, anasema kwamba yeye huwa wanaongea sana, wanapiga stori sana. Unajua zile wanaongea na wanapiga stori, wanabadilishana mawazo. Na RAYVANNY inavyosemekana, kulingana na Dulla Makabila hana mpango wa kumuoa Paula. Lakini Paula anampenda RAYVANNY na RAYVANNY sawa anampenda, lakini hana mpango wa kumuoa. Dulla Makabila anasema kwamba pale hakuna muoaji, RAYVANNY sio muoaji hata siku moja, hajawahi kuoa yule. Umeona sasa, unaona sasa, RAYVANNY ameamua kama vile kutoa jibu kwamba mimi na huyu mtoto tunapendana na tutaoana, tunapendana na tutaoana. Watu wakasema kwamba hata mimi naamini kabisa maneno ya Dulla Makabila kwa sababu Dulla Makabila, RAYVANNY juzi kati alipokuwa Morogoro aliulizwa kwamba shemeji yuko wapi, akasema kwamba shemeji yupi? Kama kweli angekuwa anampenda kwa nini aulize shemeji yupi? Maana yake anajulikana. Huenda tu sometime aliamua kuwazingua. Unajua RAYVANNY ni mtu ambaye huwa hapendi vitu vyake viweka public, kila kitu akiweke mtandaoni, kila kitu amjue. Ndio maana anaweza kuzingua tu akasema kwamba shemeji yupi unayemuulizia wewe, akaambia kwamba yule akaambia yule unayempost mara kwa mara, atasema kwamba okay, nimemwacha home. Unaona zile. Lakini watu walikuwa wametoka na point ya kwamba kwa nini aulize shemeji yupi, kama kweli anampenda kwa nini aulize shemeji yupi? RAYVANNY ameweza kuposti picha akiwa na mpenzi wake Paula. Wamependeza kabisa, wako vizuri, lakini na bodyguard wao wawili, mtu na mpenzi wake. Of course ukiangalia hivi kwa haraka haraka unaona kabisa ni couple ambayo iko vizuri, ni couple ambayo kikweli unatamani kabisa hata kama ningekuwa ni mimi, I say ingekuwa ni vizuri sana. Wamependeza, wanaendana kiukweli. Hata ukiangalia hata urefu inaonekana wako sawa, japokuwa mwanamke amevaa high heels, lakini bado inaonekana wamebalance, wako sawa, wako vizuri, wanaendana kabisa fit. Kama kawaida ya RAYVANNY huwa andiki caption yoyote, huwa andiki caption, lakini anapost picha anaacha nyie muweze kuongea mtakavyo. Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza kuja kuandika comments, akaja akasema kwamba jamani, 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 jamaa, jamani, jamaa, mambo pambe tu haya, mambo huku ni mazuri, mimi napenda haya mambo. Juma Lokole anakuambia yeye haya mambo anapenda sana. Huyo akaja kusema kwamba hii ni pambe hasa Juma Lokole, sisi tuna enjoy kabisa. FAHYMA kule aliko anaugulia. Wanasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani. Wanasema kwamba Instagram ilikuwa imepoa kama nini, naona imeanza kuchangamka. Sasa kwa Juma Lokole si una si Juma Lokole si ulala jamani. Wanasema kwamba Juma Lokole hatari, mambo yapenda nayo haya Juma Lokole, kama kutulia. Wanasema kwamba Juma Lokole hakuna hata mambo hapo, ana kazi ya kupiga mtoto anaona anapendwa, kumbe anaongezewa tu njia ya uzazi, mwisho wa siku anakuja kutupiliwa mbali. Unasema kwa Juma Lokole, baba Kiti, mambo pambe yako lini twaisubiri. Juma Lokole naye unajua ana yule mwanamke ambaye anakuwa anamfuatilia, wanadai kwamba ana jini, jini linamtuma aende kwa Juma Lokole, linampenda sana. Pia Juma Lokole, na ya kwako itakuwa ni lini? Maana unasharadia za wenzako wakati na wewe ya kwako nataka kukushinda huko, kila siku namchenga mtoto wa watu. Huyo anasema kwamba jamani, halafu FAHYMA si ana hali gani huko aliko? Halafu FAHYMA ana hali gani huko aliko? Huyo anasema kwamba FAHYMA akafia mbele huko, atuache huko, mzee Masanja, lule maisha, no kuachwa mtu hapa. FAHYMA akafia mbele huko, atuache huko. Okay, alikuwa amesha atuache huko mzee Masanja, tule maisha, no kuachwa hapa mtu. Unaweza kwamba ushaambiwa FAHYMA wa nini, alafu bado unaulizia, kwa sababu RAYVANNY kamwimbia mpaka wimbo FAHYMA wa nini, we don't talk talk. Sina sitaki shobo ni shaga block lock lock lock. Anasema kabisa FAHYMA ni mzee kwanza, acha tu enjoy na katoto kabichi. Anasema kama baba Paula, njoo uone mwanao kashikwa na RAYVANNY. Anaitwa P Funk Majani, aje ashuhudie mtoto wake kashikwa na Vanny Boy, RAYVANNY. Huyu anasema kwamba Gambi wote wewe na Paula mnazidiwa akili na mai eti Gambi. Wote wewe pamoja RAYVANNY Wewe na Paula mnazidiwa akili na Maizumo, akili zenu ni kisoda kabisa. Wanasema kwamba hatari sana, mambo ni moto, mbona ni pambe tu. Wanasema kwamba chui keep in dripping, you know. Wanasema kwamba asanteni kwa upendo wenu ndugu zangu, nitaipenda timu. Okay. Wanasema kwamba kama bado hujarara basi ni fall. Okay. Wanasema kwamba nakuona kaka na Maiswiri, mnaenjoy kabisa Rayvanny. Haya bana, sisi yetu macho. Watu ambao wanaombeaga kuachana ndio wanakuwaga na kauli za hivyo. Wanasema kwamba chui, upo na mtoto wako. Wanasema kwamba huyo si ni mwanafunzi lakini huyo asomi bana, ashamaliza shule, anataka kuolewa sasa hivi. Sema achana na Paula, njoo kwangu nikupe yote. Anaambiwa Rayvanny achane na Paula, bado mdogo, aende kwa huyu mdada anajiita Rukia, akampe yote, akampe yote yote, si yote yote manini. Huyu anasema kwamba jamani, mimi napenda hizi mambo, muoaji toka Mbeya. Haya bana Rayvanny, tunasubiri uoe. Anasema kwamba Rayvanny wewe ni kiboko, chui kama chui. Paula jamani, natafuta mtu atakayenipenda kweli na maana nimechoka kudanganywa. Sawa, utampata tu, Mungu ni mwema, kama unamaanisha utampata. Waweza kwamba mnatufanya nione wivu, mnafanya na mimi pia nitamani kuwa na mpenzi wangu. Wanasema kwamba ndoa ni lini jamani? Sasa mbona mimi sielewi haya mambo. Wanasema kwamba kwa mwanangu huyo dogo eti Rayvanny mtoto shamfanye fanyeje? Wanasema love you hard Rayvanny Vanny Boy. Wanasema kwamba 7 million followers this next level. Wanasema kwamba Rayvanny yani kama vile hamtaachana, maskini wa Mungu. Kumbe kikaangu kiko pale pale, unakuja kukacha toto kwa watu. Hapana, hawataachana hawa. Japokuwa Dulla Makabila anasema kwamba wataachana na anazipitisha kabisa, anasema kwamba Rayvanny sio muoaji, hakuna muoaji hapo, wataachana, watake wasitake, wataachana tu. Wanasema kwamba komesha chui ni moja tu, wengine wote ni vifaranga. Anasema kwani hizi tushaziona, unaposti ya nini? Wanasema kwamba kaka huwa sema kaka hoa mama huyo wawafunge midomo. Anasema kwamba kaka oa huyo mama wawafunge midomo. Wanasema kwamba nice couple njoni, nice couple njoo nioe mimi Rayvanny. Anasema kwamba kama umewahi, kama unaamini Bwana unaenda kuvunja kila aina vifungo, sema amen amen. Anasema Make J wa kula hera tu huyo, anaenjoy maisha. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.